Kwa sababu dada yetu lazima alipe 100,000. Lakini pia tunapoenda kwenye kazi, ulisema saa zile, hawa dada sio malori au matrekta, kwamba kwa sababu okay umkomoe kwa sababu nakulipa laki, basi kwa hiyo utaamka saa 10 za usiku utalala saa 8.
Maroboti. Yeah. Unamlipa laki. Yeah. Utalala saa 8.
No.
Mm.
No, no, no. Na ndio maana sasa hivi tunasema lazima utaje majukumu ya dada anakuja kufanya. Dada lazima apate muda wa kupumzika ili afanye kazi.
Mhm.
Hawa watu ni binadamu kama wewe na mimi na sisi.
Mhm. Mhm.
Je, wewe angekuwa mtoto wako anafanyishwa kazi hivyo ungekubali?
Kuanzia saa 10 mpaka saa 8 za usiku.
Kuanzia saa 10 mpaka saa 8 za usiku non stop.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Angekuwa ndugu yako ungekubali wewe hivyo? No, kwa sababu unamlipa 100,000. That's just 100,000 is, yani hata hiyo 100,000 yenyewe is nothing kwa kazi wanazozifanya.
Yeah, no, yeah. Yeah.
Ukiangalia kazi wadada wanazofanya, wewe nenda kwako ofisini unalipwa haya malaki yako sijui milioni. Kajaribu kazi ya dada. Wengi najua hata wiki moja hawawezi, hata last.
Mm.
Lakini leo hii wanataka kunegotiate mshahara 30,000.
Na wanaona laki ni hela nyingi.
Umeona nyingi. Alafu nataka mfanyishe kazi dada kama punda.
Wanataka za kumuua kwa sababu anamlipa laki.
No, hawa ni binadamu kama sisi.
Yeah. Mhm.
Wanachoka, wana mahitaji, wana feelings zao pia.
Mhm.
Na unavokaa na dada vizuri, anakufanyia kazi vizuri.
Mm.
Ni wadada wachache sana ambao ukikaa nao vizuri watakuletea matatizo. Hakuna.
Mm.
Mtreat kama mfanyakazi. Sio lazima mtreat kama ndugu yako. Umeona? Sio lazima huyo dada awe best wako. No. Dada anatakiwa afanye kazi professional, mtreat kama mfanyakazi. Meaning manake sehemu yako ya kukaa, ya kulala, unampa majukumu yake, anafanya kazi. Maisha yanaendelea. Mpe, yani kama wewe unavyopewa faida zako, wewe unazopewa kufanya kazi, haina tofauti na dada.
Mm.
Lakini watu wengi wanawatitua dada ni kama vile wao hawachokagi.
Mm.
Dada nenda huku rudi huku, nenda huku rudi huku 24/7.
Mhm.
Umeona? Alafu sasa leo wanashangaa kwa nini hawa dada hawamalizi mwaka.
Mm. Mm.
It's no bro, yeah, it's common sense.
Mm.
Hakuna binadamu anaweza kufanya kazi saa 11 asubuhi mpaka saa 8 usiku 6.
Mwaka mzima
Hata kwa achana na mwaka, miezi mitatu.
ni ngumu,
Huwezi. Ndio maana wanachoka.
ndio maana wanaacha.
Ndio maana wanaacha, wanaondoka.
Mm.
Na sisi tunasema hivi kwa sababu tuna experience, tunaona, tunafuatilia hivi vitu.
Mm.
Wanavyorudi, wanavyotupa feedback wakiondoka, kwa nini umeondoka? Tunawabadilishia wadada ndio, lakini tunawaambia hizo ndo changamoto. Huwezi ukamfanyisha dada kazi saa 11 za usiku mpaka saa 4, saa 6.
Mm. Mm.
Alafu nategemea dada atalast mwaka, miaka 4, 5. No. Wadada wengi waliokaa muda mrefu kwenye nyumba za watu ni kwa sababu wamewekwa either kama ndugu, wameheshimiwa na wanafanyishwa kazi kama binadamu, sio kama wanyama.
Mm. Anapata muda. Yeah, thank you.
Ana muda wake, anapumzika, chukua leo day off siku moja kwa wiki, nenda. Mbona nyinyi mnafanya kazi Ijumaa mpaka Jumatatu mpaka Ijumaa?
Mm.
Weekend hamfanyi. Hata wanaofanya kazi muda mrefu wanapumzika siku moja. Kwa hiyo dada yeye afanye kazi 7 days a week.
Yeah. Mm.
Kwa sababu yeye anatumia nini? Ana machuma humo ndani?
Okay.
No.
Thank you.
Wadada Center.